Hii mtu alikuja hapa Sinop Chebogel alikuja fanya nini? Hiyo ni biashara gani? Biashara ya punda hiyo ni dhambi. Vile tulisikia hiyo ni dhambi, sababu punda anasaidia kila mtu. Ansa anasaidia mimi. Mimi nikiwa na mimba ninabeba mwezi 9, hakuna mtu nasaidia mimi kama punda. Na hii mtu alikuja anza biashara kwa hii hapa Chebogel, anatoka wapi na alitoka mama gani? Alizaliwa na mama aina gani? Ama alipitia juu ya kichwa ya mama yake? Kama alipitia mali watoto anapitianga, mumwambie asao hiyo biashara kutoka hapo mali aliweka kichinjoni. Nimekataa kwa mama, mimi ni sitoo ya watu. Hakuna kama ni mwanaume ama msichana ama ni nani, hakuna mtu alipitia, kila mtu alipitia gogo kama mimi. Hata baba akiwa hapa alipitia mama yake. Na nani alikuja fanya dhambi hapa? Wamaliza watoto ya Lembus na ya Wakalenjin yote. Kutoka zamani hatukuona kitu kama hiyo. Mimi natuma nyinyi mumwambie serikali, tuko na serikali ya huru, tuko serikali hata ya kaunti. Ingefaa hata ikiwa hii watu naitwa Chogilen councillors, na ilikuwa naitwa councillors zamani, naitwa MCAs, ingefaa hata ikiwa hapa. Kwa nini tulichagua? Tunataka hawa saa ile tuko makutana kama hii akwanga hapa. Hawezi piga huko nini naitwa Kabarnet kama sio mimi nipigie kura. Ni kweli ama ni uongo? Si ni kweli? Mumwambie sasa, wacha nimalize maneno kwa hapo.
Jina ni Mr. Pariken Ole Chepogel. Tuliongea hapa na wasee wa community ya Lembus kuhusu kichinjio ile alijengwa upande ya Chemogoch Sinop Chebogel
Ya punda.
Ya punda. Iko watu wanachinjanga punda huko na anakuliwa huko. Tumesimama leo kukataa hiyo mtindo ya kukulia punda. Punda ni laana na hatutaki laana kuingia kwetu. Kwa hivyo tumesema leo hatutaki. Tumepitisha hiyo tukiwa wasee wa Lembus.
Bas, jina langu mimi ni Edwin Kibos. Mimi ni mwandishi wa Lembus Advocacy and Welfare CBO. Basi naenda kutoa zile uamuzi ambao Lembus wameweza kuzungumzia katika kikao ambacho kimefanyika katika uwanja wa kanisa la AIC Musereji tarehe ya leo tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka wa 2021. Wamezungumzia kuhusu biashara ya punda ambayo imefanyika na imesimamishwa kwa muda, na wakati huu kuna kesi kotini, na wakazungumzia kwa urefu na wamekuja na uamuzi ifuatayo. Jambo la kwanza, biashara ya punda kulingana na desturi ama kimila ya Lembus na Kalenjin kwa ujumla ni jambo ambalo alifai na inaenda kinyume na kimila ya Kalenjin. Kwa hivyo wamesema kwamba hawaitaki kwa sababu inaenda kinyume na kimila. Jambo la pili, hakukuwa na ile kuhamasisha umma wakati hii kazi ama hii biashara ilipoanzishwa na kituo cha kuchinjia punda ilipojengwa, umma haikujulishwa ama haikuhusishwa. Jambo la tatu, kulingana na kuendelea kwa hii biashara inaweka punda katika hatari ya kuangamia katika dunia, kwa sababu punda iwezi kuwa ukuaji wake si kama wanyama wengine wanakuwa kwa pole pole. Kwa hivyo kuendelea na biashara hiyo inaweka hatarini ya kuweza kuangamia. Jambo la nne, wazee Watapatana ama watahusisha ama watafika katika kupata gavana ama serikali ya kaunti ama serikali ya kitaifa kuhusiana na jambo hili. Jambo lingine, kwa sababu pale mwanzo serikali haikuweza, ilienda kinyume na katiba kwa kuweka hiyo nyumba ya kuchinjia punda, basi viongozi na wananchi kwa ujumla wa Lembus community wamesema kwamba wametoa mwito kwamba hii biashara ikaweze kukomeshwa na ikaweze kukomeshwa kikamilifu. Kwa hivyo hiyo ndio uamuzi ambao wamezungumzia na wameweza kuafikiana kwa ajili ya uamuzi huo.